Kama tulivyoongea awali na mdogo wa marehemu, ameelezea vitu vingi sana, lakini tukasema hatuwezi kuondoka bila kuongea na mama. Tunatamani kujua vitu zaidi vya marehemu Mzee Hamisi Korongo. Heshima yako mamangu. Pole sana.
Shapoa.
Tungependa kujua labda safari ya uhai wa Mzee Korongo, ambaye huyu pia ni baba kama kwetu, babu na mtu ambaye ameweza kuhamasisha katika tasnia hii ya uigizaji. Je, kipindi cha uhai wake Mzee Korongo alikuwa ni aina gani ya baba au aina gani ya rafiki, aina gani ya mume?
Yaani alikuwa katika pande zote, baba, rafiki, babu, kila sehemu alikuwepo, yupo tu.
Tumeongea na mdogo wa marehemu, ameelezea sababu ambayo iliweza kumfanya Mzee Korongo kuweza kupoteza maisha. Je, katika kipindi ambacho mlikuwa mnamuuguza kuna maneno yote ambayo aliweza kukutamkia au story ambazo mliweza kuongea naye kabla ya mauti kumkuta?
Hapana. Hajaniambia kitu chochote.
Je, ukiachana na anemia pamoja na operation ambazo aliweza kuzipata, labda kuna ugonjwa mwingine ambao uliweza kumsumbua awali kabla ugonjwa ambao umeweza kumpelekea kupata mauti?
Ugonjwa ambao ulikuwa umemsumbua ni kwikwi.
Labda marehemu ana watoto wangapi?
Marehemu ana watoto watano.
Ameacha wajukuu
Ameacha wajukuu kama sita hivi.
na wote wako hapa?
Wote wapo.
Okay, siwezi kuongea sana kutokana kwamba kama unajua msiba ni mzito na huwezi kumuuliza mama maswali mengi, kuna mengine ambayo ataweza kumuumiza. Mimi niishie tu hapa kwa kuwa nimesema nisiondoke bure kuweza kuongea na mama, nimwache apumzike. Tunaenda kuongea na ndugu jamaa na marafiki nje, tujue mzee wetu Mzee Hamisi Korongo alikuwa ni aina gani ya mzee na aliplay part ipi. Ikumbuke kwamba yeye ni mwigizaji mkubwa katika zile enzi za King Majuto, kina Mogo Mchungu, wote Bihindu, Bisonia wameweza kutoa mchango wao na kuweza kuifanya tasnia ya Bongo Movie kuweza kufika hapa. Na ndio kama ulivyoona nje watu wamekusanyika ni kutokana na upendo ambao aliweza kuwa nao, ucheshi na jinsi anavyoishi na watu. Ukiachana nje pia hata ukimwangalia kwenye kamera unaweza kuona kwamba huyu Mzee Hamisi Korongo ni mzee ambaye amebarikiwa na ubunifu, amebarikiwa na heshima na upendo kwa jamii nzima. Mimi naitwa German na hii ni MJ Online TV.